Nimepoteza watoto wanne. Sikujua ni jinsia gani, ila watoto wanne. Mume wangu mimi na yeye walimiliki kutafuta utajiri wa kilazima, kujiunga na Freemason, kuua wazazi na kuua hata mtoto ambaye bado hajatoka kuwa duniani, ambaye yuko tumboni. Hayo ndo masharti waliopewa.
Utamu wa pesa ni wakati ambao pengine hujui namna ambavyo maumivu ya utafutaji wake inavyotokea. Haya na mengine mengi unaenda kuyasikia baada ya huu mkasa mzito pengine ambao unaenda kukuhuzunisha zaidi. Ni mrembo ambaye aliolewa na maisha yake alikuwa mazuri. Zawadi ya mwisho ambayo alipewa na mume wake ni zawadi ya gari ambayo alifurahia, licha kuwa alikuwa afahamu kama anatoa kafara ya mimba yake. Mengi yaliendelea na mazito yaliendelea. Mimi na yeye hatufahamu, tukamsikilize zaidi na tuweze kuelewa ni kitu gani ambacho pengine kilikuwa kinaendelea dhidi yake na dhidi ya maisha yake. Wakati unaona magari yanateketea, umeomba msaada kwa majirani baada ya kuona nyoka kwamba aje wakusaidia, hawajaja kukusaidia. Ulihisi ni muujiza wa aina gani? Ulihisi ni shetani anajiinua? Ulihisi ni siri ambayo pengine ulikuwa huifahamu, au ulihisi nini?
Hakuna, kwa ninavyojua mimi, hakuna rahisi rahisi Mungu aweza akakunguzia vitu vya ajabu kama hivyo na akakufanyia kitu cha ajabu kama hicho. Baada ya kupiga kelele bila kupata msaada, vile vitu vikawa vimetulia, nyoka akaenda kukaa pale, nikakimbia ndani. Alitokea tu mzee mmoja akaniambia, tulia, punguza pressure, nikuhadisie uhalisia wa mume wako, kwa sababu hata mimi nilikuwepo naye huku kwenye huo utajiri, kwamba wao walishirikiana kwenye huo utajiri. Kwa haraka haraka nilikuwa na pressure kweli ni kubwa. Cha kwanza mali zinateketea, cha pili vitu vya ajabu vinaendelea. Nikamwambia sawa mzee, nimekusikia. Nikatuliza pumzi. Mzee akanihadisia uhalisia wa mume wangu kupata zile mali. Yeah.
Tupitishe kidogo aliyokuambia labda mzee, ili angalau mtazamaji kula aweze kupata picha ya kile ambacho tunaenda kukisikia mbele.
Mzee alichoniambia kwamba mume wangu mimi na yeye walimiliki kutafuta utajiri wa kilazima, kujiunga na Freemason, kuua wazazi na kuua hata mtoto ambaye bado hajatoka kuwa duniani, ambaye yuko tumboni. Hayo ndo masharti waliopewa. Basi kwa sababu mimi nilivyoingia kwenye ndoa sikujua kwamba ni mwanaume wa staili hiyo, nijua tu anamiliki mali zake za kihalali. Lakini yule mzee alivyoniambia nilishtuka kwa kweli. Cha kwanza nilikataa. Nikasema hapana. Kwa miaka niloishi na mume wangu asingenificha kitu. Miaka 10 bro sio kidogo kwenye ndoa.
Miaka mingi sana.
Miaka mingi. Nilikataa. Yule mzee akaniambia, unakataa ukweli ndio huo, haukatai ukweli ndio huo. Siku ukiamini ukweli utanitafuta kwa muda wako. Nikamwambia sawa. Mzee akaondoka, mimi nikaendelea kubaki ndani kwangu. Lakini kubaki ndani kwangu kuna akili moja inani challenge, alichoniambia mzee ni kweli, kuna nyingine inaniambia hapana. Kwa hiyo nilibaki kwenye mshangao wa alama ya kuuliza. Niamini lipi, la mzee? Niamini la kwangu mimi mwenyewe binafsi? Kwa kweli nilibaki tu na butwaa, nikawa na maswali mengi ya kujiuliza na majibu sikuyapata. Yeah.
Pole sana.
Shapoa.
Mzee alikushauri nini baada ya kukwambia huo ukweli? Yaani alikushauri nini kama mzee ambaye anatamani usiwe na pressure vile ambavyo vinaendelea? Alikupa ushauri gani?
Mzee alivyoniambia mimi sikuamini. Kwa hiyo hata ushauri aliokuwa ananipa sikuuamini. Ila nilivyokaa kwa muda nikamtafuta mzee, nikamuita sehemu, akanihadisia kila kitu kuhusu urafiki wao yeye na mume wangu, kuhusu walianzaje kutafuta hizo mali mpaka kwa Freemason, chanzo cha kuwaua wazazi, chanzo hata mimi mimba zangu kutoka bila kuelewa. Yeah. Lakini mzee aliponiambia swala la mimba, Kuna wakati nilimwamini au nilimwamini kabisa, kwa sababu kipindi mume wangu yuko hai nilimwambia swala tuhangaike hospitali ujue shida ni nini, alikataa kabisa, alikataa. Aliniambia ni mipango ya Mungu, vumilia mke wangu, utazaa. Kwa kuwa nilimpenda mwanaume nilimsikiliza na nikaamini kuwa ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Baada ya kusikia taarifa, kwa sababu mengine yanaweza kawa kawaida tu yanavumilika. Baada ya kupata taarifa kwamba inaonekana watoto wako yeye ndo alikuwa anawachukua kwa kadi ya maagano yake ambayo ameyafanya huko, ilikuumiza kiasi gani kama mama, kama mwanamke ambaye ilibidi uwe mama kwa watoto wako?
Iliniumiza bro. Nimepoteza watoto wanne. Sikujua ni jinsia gani, ila watoto wanne. Inauma. Inauma kupoteza mtoto. Ukiangalia wenzangu wanaishi maisha ya kimaskini na wanamiliki watoto. Mimi nina maisha mazuri, sikuwahi kumiliki watoto. Inauma na bado ninaumia, sio kirahisi. At least uzae ushike mtoto. Nilishika ila sio riski kuliko mtoto anapotelea tumboni. Inauma, sio kirahisi.
Hivi anaharibika, anatoka au anapotea tena yeye?
Anaharibika, naenda hospitali tu, mimi najikuta tu kwanza nimeanguka. Mume wangu nimejikuta tu hospitali, nasafishwa tu. Naambiwa pole, mimba imeharibika lakini hatujui ni mtoto gani. Ambaye ameharibika tu lakini hapa tunakusafisha. Sawa, nabaki tu naugulia na kulia. Mume wangu kwa kejeli, kwa dharau ananibembeleza. Kumbe yeye ndo alikuwa anifanyia hicho kitendo. Yeah.
Nataka nifahamu kitu. Wakati unaingia naye kwenye ndoa, huyo mwanaume alikuwa tayari ana maisha mazuri au alianza kutafuta wakati tayari upo naye kwenye ndoa?
Nimemkuta na maisha yake. Yeah, na maisha yake. Ndio.
Ulitegemea yani wewe unavyooana naye, kwa sababu unavyooana na mtu fulani, let's say labda unaolewa na maskini, unakuwa na target yako. Unaolewa na tajiri, kuna kitu unakuwa unafikiria vile vile. Wakati unaolewa na tajiri huyo mwanaume wako, ulikuwa unafikiria nini ile mara ya kwanza kwamba huyu mwanaume, yani ulikuwa unafikiria nini juu ya maisha yako kiujumla, kwa sababu upo na mtu ambaye ana pesa?
Ya, kwa maisha ambayo mimi nilitokea huko nyuma au familia yangu, kwetu sisi ni maskini. Kwa niliamini ninapoishi na yule mwanaume atanitoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwamba najua hata mimi familia yangu itakuwa tena yale maisha ya kuchuma tembele jalalani atakuwa yamepungua, lakini haikuwa rahisi. Yeah.
Kwa maana ya alikuwa hawezi kusaidia ndugu zako au ndugu alikuwa hawasaidii?
Mwanzo kipindi naingia kwenye ndoa alikuwa anajali wazazi wangu na familia yangu. Ila kuna muda alibadilika, alisema mimi pesa zangu sio za kulea familia yako wala wazazi wako. Nimekuoa wewe, sijaoa ukoo mzima. Nikaamini, niligombana naye, alafu nikaamini ipo siku atakaa sawa, yote yataisha. Kwa sababu nilimpenda, ni kweli niliweza kuzuia familia yangu. Nilitoa msaada ambao bila yeye mwenyewe kujua kwamba huo msaada namsaidia mama yangu au baba yangu. Nilikuwa naiba au najiiba nasaidia familia yangu bila yeye kujua, kwa sababu alikataa kabisa kabisa kabisa.
Okay. Ulijaribu labda kumuuliza kwa nini anakataa, kwa sababu ana pesa nyingi au pesa ambazo alikuwa nazo zilikuwa akitoa huko kwingine anafilisika? Yaani kitu gani ambacho yani kwa mtazamo wako sasa ulikuwa unahisi hapa anazuia kwa sababu anahisi kitatokea hiki? Ulikuwa unahisi kwa nini anazuia?
Mimi sikuwa najua kwa sababu gani anazuia, kwa sababu sikujua mali zake kwamba zilikuwa sio za halali. Baadaye kufariki ndo nilijua kwamba hichi kitu sio cha halali, na niliamini kwa nini alikuwa anakataa kusaidia wazazi wangu, kwa sababu wengi wenye mali hizo masharti yao wanapewa kwamba hamna kusaidia ndugu wala rafiki, si ndio? Anaweza tu akatoka out akaenda kuharibu pesa nyingi out, lakini kuliko kusaidia familia yangu mimi binafsi au ya kwake yeye mwenyewe binafsi. Kiukweli mwanzo sikujua kwa nini alikataa na hizo pesa. Nilijua ni mtu ambaye ana roho mbaya au ni mtu ni vipi, lakini sikukata tamaa. Nilijua kwamba ipo siku atajirekebisha kama binadamu, kwa sababu naye amezaliwa, Atajua thamani ya mzazi ni nini. Lakini mpaka anafariki sikuona faida yake kwenye familia yangu.
Kifo chake kilikuwa cha ghafla. Ulifikiria nini baada ya yeye kufariki?
Kifo chake aliyofariki, cha kwanza nilishtuka. Nilishtuka sio kidogo, ni kikubwa. Kwa sababu ni mtu ambaye hakuumwa, bro, hakuumwa kichwa wala mguu wala nini. Mtu aliingia ndani kama wale zamani nilivyokuambia, aliniambia tu mke wangu naomba unisamehe kwa nilokufanyia kuhusu watoto wako na hata hizi mali si za halali. Nikamuuliza kwa nini, hakuweza kunisimulia uhalisia. Ila yule mzee ndio aliweza kunisimulia mimi uhalisia wa mali zao kuzipata. Yeah.
Kitu gani ambacho kilikuumiza baada ya yeye kutoweka? Kilikuumiza kwa sababu hujazaa naye mtoto? Kilikuumiza kwa sababu anakuacha peke yako? Kilikuumiza, yani kitu gani ambacho kilikuumiza sana ukasema da, yani hili ndio doa lenyewe?
Kwanza alivyofariki, yani niliumia kwa sababu ninahisi niko peke yangu, kwa sababu sikujua uhalisia wake huko nyuma, mali zake zipoje. Niliumia kwamba amefariki naishiji. Kweli ameniacha na mali nyingi. Je, hizi mali mimi naishiji? Na yeye ndio alikuwa ubavu wangu wa kushoto. Nitaendesha vipi? Kabla sijajua uhalisia wake wa mali zake kuzipata, niliumia kama mke na niliteseka kama mke. Yeah.
Sawa. Ulihisi utakuwa huru kiasi gani na hizo mali? Yaani ulihisi ndio utasaidia wazazi wako? Yaani ulihisi kama mwanamke, wanawake najua kipaumbele chenu ni uchumi bwana. Kama mwanamke ulihisi utakuwa huru kiasi gani na hizo mali?
Kwanza nilihisi maisha nimeyapata bro. Kuachiwa kampuni, kuachiwa magari sio kazi ndogo. Nijihisi ama superwoman mmoja duniani kiukweli. Nikahisi wazazi wangu pale walipo nitawatoa, nitawapeleka sehemu. Lakini malengo na fikra havikubaliana kwa sababu mali zilikuwa si za halali. Zilipotea moja moja. Nikarudi maisha yale ambayo nilikuwepo kwa wazazi wangu na sikuamini na niliteseka. Yeah.
Majirani walizusha taarifa kwamba wewe ndo umemuua yule mwanaume ulisi mali, kwa sababu wanawake wanaonekana mna tabia hizo. Unatamani kuambia nini leo wale ambao wanakusikiliza?
Kikubwa nachoambia, ukienda kuishi na mwanaume mwenye mali, jitahidi kujua ukweli wake ni upi. Ndio bro, kwa rahisi niliambiwa mimi ndo nimemuua, nataka nimiliki zile mali, zile mali zinaanza kupotea, nimeambiwa nimeshindwa masharti. Kuna watu wengine wanasema nilikuwa najua ukweli wa mume wangu, mbona kwenye hiyo miaka sikumiliki mtoto, kampuni nyingi, maisha mazuri, usina mtoto. Kuna wengine wakawa wanasema maneno yao kwamba afadhali tumuone ataishi vipi, mali ndio zinaondoka.